Lakini Tajikistan iko kwenye bara la Asia. Yani unaweza ukatembea kwa miguu hata ukaenda Afghanistan, yeah, of course unaweza ukaenda Uzbekistan, sijui inaitwa huko, nchi kama hizo ziko karibia na maeneo ya mazingira hayo. Kwa ni mchezaji ambaye kabla hajaanza kucheza ligi ya Tanzania alianza kucheza kwanza nje ya Tanzania, kwa maana Tajikistan huko ndo alianza kucheza Emmanuel Mwanengo. Mimi bahati nzuri Mwanengo, mimi naweza kaa na ushahidi sio mkubwa sana, lakini kwa kile ambacho nilikiona, hata mwenyewe interview akisikia atakumbuka, atacheka sana. Emmanuel Mwanengo alivyotoka huko, ametoka kucheza, alikuja sasa wakati yuko mapumziko, wakamwita kwenye ndondo. Wakamwita kwenye ndondo Msasani pale kuna uwanja unaitwa uwanja wa Magunia. Mimi nikaenda pale kwa sababu nilikuwa nakaa maeneo ya Masaki, kwa hiyo pale ni rahisi sana kufika. Nikafika pale nikaanza kuangalia ile game. Ile game ilikuwa inahusisha ni finali. Kuna timu moja, kwa hiyo yeye alichukuliwa kama ndondo. Alivyoingia kama ndondo, ile timu ya kwake ilikuwa imeshapoteza mchezo mechi iliyopita, ilikuwa finali ya pili. Kwa hiyo yeye akaingia uwanjani, Emmanuel Mwanengo huyo ambaye kasajiliwa Yanga huyo. Akamchukua kama ndondo aje wasaidie kupindua matokeo. Simeelewa? Ile mechi ya kwanza kama atakuwa na kumbukumbu sahihi, ile timu nyingine ilikuwa imefungwa goli moja. Kwa hiyo ilikuwa hii timu ambayo imeingia Mwanengo ilikuwa haina goli lolote. Wameingia kwenye mechi. Mwanengo naye wakamuingiza ndani. Sasa kilichotokea, mimi naangalia ile game. Mimi huwa nikienda kuangalia kwenye mechi za kawaida hizi huwa naangalia vipaji. Naangalia nani mwenye uwezo mkubwa, anaweza vipi kukaa na mpira, anaweza vipi kukaa nje na mpira, movement zake, kasi zake na vitu kama hivyo. Nikamwona Mwanengo na mchezaji mmoja aliendaga kucheza Ken Gold, sasa yuko nani? Sasa yuko Mashujaa. Nilimuona ule mchezaji Mwanengo, nikasema jamaa wanajua sana. Jamaa alimfungaga Djigui Diarra kama unamkumbuka, anaitwa nani yule? Mshikaji wangu anaitwa nani eti nimemsahau.
Bwenzi.
Saleh Bwenzi. Ile mechi Saleh Bwenzi mwenye interview akisikia atakumbuka. Saleh Bwenzi akaupiga mwingi sana. Simjui Saleh Bwenzi, simjui Mwanengo. Wote wako kwenye uwanja wa Magunia. Saleh Bwenzi alikuwa anacheza beki wa kushoto, alikuwa anasogea mbele, ana overlap, ana underlap, anacheza ni uwanja wa Magunia lakini ambao uwanja ueleweki, lakini zile touch zake naona jamaa anajua. Nikaona wachezaji hao wawili nilikuwa siwajui. Nikamfuata Saleh Bwenzi nikamwambia, "Oya, mambo vipi, unacheza timu gani?" Akaniambia, "Bwana, mimi nilikuwa nacheza Mbeya Kwanza. Mbeya Kwanza, lakini sasa hivi sina timu." Nikachukua mawasiliano yake, ndio kwanza kufahamiana na nani? Na Bwenzi. Baadaye tukaongea ongea pale, Bwenzi akawa mshikaji wangu. Sasa mara baada ya mechi kuisha, Mwanengo huyu hapa, nikasema jamaa anajua sana mpira. Sasa nitakuhadithia kitu kwa nini nilimpata Mwanengo na sio wachezaji wengine ambao walikuwepo zaidi ya 20. Mwanengo alivyoingia uwanjani, timu ambayo sasa ilikuwa imeshafungwa kwenye mchezo uliopita, kwa maana fainali iliyopita, Mwanengo aliingia akiwa kama center forward. Alivyoingia tu nakumbuka kwanza mwanzo alimuingiza tu kipindi cha pili, maana inawezekana alikuwa amechelewa maeneo mengine, wakamuingiza baadaye. Amegusa tachi ya kwanza, ya pili, ya tatu, kawapindua watu wawili watatu, akapiga kwenye tight angle, mpira ndani. Unajua tight angle? Yule jamaa nikashangaa. Nikasema huyu jamaa kama ni mvuvi au anafanya kazi za ujenzi, anafanya shughuli zake, mfanya biashara, huyu hastahili kukaa hapa huyu. Kwenye hii kazi hataki kufanya hizo kazi. Huyu mchezaji anatakiwa kucheza timu kubwa. Niko pale uwanja wa Magunia. Kuna shikaji nikamwambia jamaa, huyu jamaa sio wa kucheza hizi timu, itabidi tumuulize jamaa anacheza timu gani. Nikamfuata, nikamwambia bwana, nikaanza kumuuliza maswali. Sasa kuna jamaa ambaye yuko pembeni ndo akaanza kuniambia bwana, huyu jamaa achezi katoka nje. Jamaa akanifungulia kwenye Instagram yake. Akaniambia hebu muangalie. Ndo huyu hapa. Baba. Nikasema ndo maana. Kwa hiyo ninachokizungumza hapa, Yanga wameokota dodo chini ya mpera. Amecheza Tabora United, of course watu watamdharau kwa sababu ya rekodi zake ambazo zinaonekana pale kwenye msimu huu. Ana michezo 7, hajafunga goli lolote na assist moja. Watu wanaweza kumhukumu kuanzia hapo Mwanengo kwamba sio mchezaji mzuri. Lakini mimi binafsi the way ambavyo niliona alichokuwa amekifanya, uwanja ambao sio quality ya uwanja ubora, lakini alichokifanya kwenye tight angle mtu nafunga, huyu jamaa anajua, isipokuwa labda alikosa watu wa kumtengenezea nafasi za kufunga. Na Yanga wakimpa nafasi Mwanengo ataenda kuonyesha kitu kikubwa sana.
Sana sana sana, licha ya kwamba itoka Tabora United ambayo sasa hivi ni TRA, lakini ninaamini Yanga wameokota dodo, yani katika wachezaji wa ndani ambao wanaenda kwenda kuwapa challenge, kwa maana kina Dube, kina Mzize,